Ahlan wasahlan marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba mzima na ubuheri wa afya. Karibu kwenye taarifa za Nipashe, nafahamika kama Lulu Hassan na haya ndiyo yaliyomo. Zogo na majeraha, makabiliano yakishuhudiwa Gachagua alipowasili nchini kutoka ziara yake ya Marekani. Maiti tano na mabaki ya miili 10 yapatikana kwenye makaburi yaliyofukuliwa kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi. Afueni kwa wapenda kandanda nchini baada ya shirikisho la CAF kuongeza idadi ya mashabiki uwanjani Kasarani.
Huwezi kupita kwa miguu kwa sababu kuna mamba hapa, kuna kiboko ambaye inaweza kuwa tikikres.
Na hatari ya wakodolea macho wakazi huku maji ya ziwa Baringo yakizamisha sehemu ya barabara kuu ya Marigat. Naam, sadakta mtazamaji, na kupatia fursa ya kipekee kuweza kuchangia taarifa zetu kupitia nambari ya rafa 22422. Karibu mtazamaji, nikiwa naye Bi Yula Nzale. Na mtazamaji, tunaanza na taarifa zetu kwamba watu kadhaa wameweza kujeruhiwa kufuatia fujo zilizoshuhudiwa hapa jijini Nairobi baada ya kuwasili kwa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kutoka ziara yake ya mwezi mmoja nchini Marekani. Gachagua aliweza kulakiwa na viongozi wa chama chake na mamia ya wafuasi. Mengi zaidi tunaungana naye Melita Oletenges.
Alitua katika uwanja wa kimataifa wa JKIA kwa kishindo mwendo wa saa 8 mchana, ambapo halaiki ya wafuasi wake walikuwa wamemsubiri kwa hamu na gamu kumlaki kinara wa chama chao. Alibanwa katikati ya maelfu ya wafuasi ambao walimiminika hapa kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi. Lakini hali ya mshike mshike vile vile ilishuhudiwa katika uwanja wa ndege wa JKIA, kwani awali wafuasi wa Gachagua walipiga kambi nje ya chumba maalum cha wageni waheshimiwa na kuibua hali ya vuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi, walinzi, viongozi na wafuasi, kila mmoja akitaka kumuona. Shughuli za kawaida katika uwanja huo ziliathirika kutokana na vuta ni kuvute na wingi wa wafuasi nje ya majengo ya uhamiaji na taratibu za kuabiri ndege. Hali ya sintofahamu ilitanda pale Gachagua alionekana kuhamishwa kutoka chumba cha wageni maalum hadi upande wa raia wa kawaida, huku viongozi wakiibua tetesi ikiwa anazuiliwa.
Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. We want to tell you, no amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. And asiende.
Leo you need to know you have no moral authority to address this nation on matters tribalism. You have no moral authority to address this nation on matters corruption.
Tuko na by elections ambazo zinakuja tarehe 27. Tunataka tuaibishe hii serikali ya UDA. UDA isipate kiti hata moja. Mtasimama na sisi? Mtasimama na sisi?
Japo Gachagua hakuwahutubia wafuasi wake, awali alidai kwamba alikatiza safari yake Marekani kwa ajili ya chaguzi ndogo za tarehe 27 Novemba na kwamba atarejea Marekani mwaka ujao. Matamshi ya Gachagua Marekani yameonekana kuilenga serikali kwa madai eti Rais Ruto ana ukuruba na wanamgambo, pamoja na kuirai serikali ya Marekani kukashifu uongozi wa Rais Ruto kwa madai ya ufisadi. Asasi za usalama zimemtaka Gachagua kuandikisha taarifa kuhusu matamshi yake, ila Gachagua amesusia mwaliko huo. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, ila kuwasili kwake kwa kinara wa DCP Rigathi Gachagua nchini kulikumbwa na vurugu sihaba baada ya wahuni kukabiliana na wafuasi wa Gachagua wakati msafara wake ulipokuwa ukitoka uwanja wa ndege wa JKIA. Vijana hao waliojihami na silaha na mawe waliorushia viongozi walioandamana na Gachagua, huku magari yakiharibiwa na hata watu kadhaa kuweza kujeruhiwa. Mengi zaidi tunaungana naye Ben Kirui.
Kilichoanza kama msafara wa kisiasa kiligeuka ghafla kuwa machafuko, vurugu na sintofahamu. Vijana wakivamia msafara wa viongozi na wafuasi wa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliyekuwa anarejea nchini baada ya ziara ya Marekani. Dalili za kuzuka kwa vurugu zilianza kushuhudiwa nje ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kabla ya kuwasili kwa Gachagua. Baadhi ya vijana wakifika wakitumia pikipiki na wengine wakisafirishwa kwa mabasi. Nia yao ilikuwa wazi, kusambaratisha na kuwatawanya wafuasi waliokuwa wamekita kambi kumlaki Gachagua kwa kuzua fujo. Na Gachagua alipofika, msafara ukawa wa amani kabla ya vijana waliokuwa kando kando ya barabara kuanza uvamizi kwa kurushia mawe magari yaliyokuwa kwenye msafara na kusababisha uharibifu na majeraha kwa viongozi na baadhi ya wafuasi wa Gachagua. Kinaya ni kwamba haya yote yalikuwa yakiendelea mbele ya maafisa wa polisi waliotumwa kuhakikisha utulivu na amani unadumu. Lao likawa jicho tu. Ni hali ambayo ilisambaratisha mipango ya Gachagua kuelekea Kamukunji kwa hotuba kwa wafuasi kama ilivyotarajiwa, akilazimika kukatiza msafara huo na hata kukosa kuzungumza kabisa. Machafuko haya yanajiri siku moja baada ya viongozi wa DCP kuelezea hofu yao kwamba kulikuwa na mipango kutoka kwa baadhi ya viongozi kusafirisha wahuni kusambaratisha mbwembwe za kumlaki Gachagua. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, nao wanahabari wa Royal Media Services, Standard Group na TV47 ni miongoni mwa wale walioweza kushambuliwa kwenye zogo la leo lililoshuhudiwa wakati wa kuwasili kwa kinara wa DCP Rigathi Gachagua kutoka Marekani. Vifaa vya kazi vya wanahabari pia viliibiwa na magari kuvunjwa kwenye kizaazaa cha leo. Na kama Ode Francis anavyotuarifu ni kwamba baadhi ya wanahabari wamelazimika kutibiwa kufuatia majeraha waliyopata.
Mwanahabari wa runinga ya Citizen Wilberforce Ogunga anauguza majeraha baada ya kupigwa mawe na vijana wasiojulikana katika msafara wa kurejea nyumbani kwa kinara wa DCP Rigathi Gachagua katika eneo la Cabanas.
So tukajipata tuko katikati ya goons wa pande ile ya side ya nini Rigathi, na kulikuwa na wengine kutoka hii side ingine walikuwa wamezuia hiyo magari ya kutoka kwa Riggy G isiteremke chini. So in that confusion kuhepa ndio mimi niliona giza nikashindwa. So kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Kuangalia, ukiangalia hii nini, hii ni nguo, ukiangalia hii yote ni damu. So a colleague alitoa nini shati yake akamwagilia maji ndio nikashikilia hivi.
Ogunga na wanahabari wenzake walikuwa katika gari lao la kazi wakati walipolengwa na vijana hao. Wanahabari wa TV47 Jones Ng'ang'a, Eric Kioko na Mike Kaguongo pia walijeruhiwa katika tukio hilo.
Nilichoona ni kidonda ambacho ni kasema approximately 4 centimeters by 6 centimeters. So tumeweza kumshona.
Hii sio mara ya kwanza wanahabari wanashambuliwa. Visa kama hivi vimeripotiwa mara kwa mara, haswa wanahabari wanapokuwa kazini.
Kama wanahabari, kila dakika tunajipata huko katikati, like sisi ndo tuko pale kwa the boiling, ile boiling point ya hizi vitu. So juzi a colleague of ours alijipata hatarini akavunjwa mkono. Today ni mimi, kesho another journalist. So tungeomba pia serikali iweze kuangalia masuala ya wanahabari, kwa sababu at the end of the day sisi lazima to, you know, we have to show what is happening. But sasa now if our lives are endangered, hakuna vile tutaweza kupeana nini story.
Ode Francis, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mbali na hayo mtazamaji, tukiachana hao ni kwamba maiti 5 zimefukuliwa kutoka eneo la Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi, siku ya kwanza ya zoezi la kufukua maiti eneo hilo. Maafisa wa upelelezi wanaohusika na mauaji kutoka idara ya DCI wamefukua kaburi 6 kwenye zoezi la leo, ambapo vipande 10 zaidi ya miili ya binadamu vilipatikana. Zoezi hili la kufukua maiti limefanywa kufuatia idhini ya idara ya mahakama. Wakitoa taarifa kuhusu zoezi la leo, maafisa wa upelelezi wanatarajiwa kuendelea kufukua makaburi 21 zaidi katika eneo hilo. Hofu ziligubika kuhusu uwezekano wa watu zaidi kuzikwa eneo hili.
And then also around that area, we found 10 different scattered body parts scattered in different places on the surface. So we are remaining with 21 graves, for which the exercise will continue from tomorrow until we finish the exercise. Now, we expect also to find more graves because we have not exhausted the search, because the area is very, very vast. So we expect more bodies. So this is to appeal also to the members of the public, so who may have lost their loved ones, or who may have suspected that their loved ones are missing.
Na mtazamaji, imekuwa afueni kwa wapenzi wa kandanda nchini baada ya serikali kutangaza kwamba shirikisho la kandanda barani Afrika limekubali kuongeza idadi ya mashabiki watakaotazama mechi moja katika uwanja wa Kasarani. Waziri wa michezo Salim Mvurya sasa akisema kwamba mashabiki 36,000 sasa wataweza kufuatia mechi hiyo ya robo fainali kati ya Harambee Stars na Madagascar hapo kesho, idadi hii ikiongezeka kutoka mashabiki 27,000.
And we want to reiterate that we continue to comply in the game tomorrow. Quarterfinals is a big game, and therefore we urge all Kenyans to continue to comply so that the next time we play 100%, without any problem.
Na mtazamaji, viongozi wa bunge la kitaifa sasa wanamtaka Rais William Ruto kutoa ushahidi kwa madai yake kwamba wabunge wamekuwa wakila rushwa kutoka kwa watu wanaofika mbele ya uchunguzi. Spika Moses Wetangula akiongoza viongozi wa bunge hilo kukana kuwa wabunge wamekuwa wakiitisha mlungula kwa kazi zao. Na kama Francis Mtalaki anavyotuarifu ni kwamba tuhuma hizi za ufisadi zilisheheni mkutano wa viongozi wa bunge la kitaifa uliofanyika leo mjini Mombasa.
Katika mkutano uliowaleta pamoja viongozi wa bunge la kitaifa wakiwemo mwenyekiti wa kamati za bunge, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amekanusha madai ya Rais William Ruto kuwa wabunge na haswa wanakamati wa kamati mbalimbali wanaitisha rushwa ili kupitisha miswada au kuwaondolea lawama viongozi.
We are all aware of the recent public discussions and allegations about solicitation and receipt of monetary inducements to consider and pass legislation. In my view, these remain allegations, but must ignite serious soul-searching on us and the nation as a whole.
Wetangula amewataka wabunge kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu ili kurejesha imani ya Wakenya baada ya tuhuma hizo. Baadhi ya viongozi waliokuwepo wakitaka ushahidi kuwasilishwa dhidi ya wanaodaiwa kuhusika.
We carry a greater responsibility to reshape our story as a house, reshape the narrative that of what the public perceives of the institution of Parliament, and reclaim the dignity and the integrity of the House of Parliament.
The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all.
Corruption is not like dancing to Ohangla music the way I do. That you say there was music and I danced alone. No. Even Ohangla music, there's somebody playing. So you must charge the player and me. It's the same way with corruption. If there is corruption, who supplied?
Wabunge pia walitetea hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF. Spika Wetangula akisema hazina hiyo itaendelea kushikiliwa na wabunge na kuwataka magavana kuwajibikia fedha wanazopokea kila mwaka.
CDF shall never die. And we will defend CDF with With all the might we have.
Ijumaa, Jaji Mkuu Martha Koome anatazamiwa kulihutubia kongamano hili ili kutoa mwelekeo kuhusu baadhi ya miswada ambayo imezua malumbano baina ya bunge na mahakama. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na mtazamaji, kwenye taarifa zetu za Nipashe zilizopeperushwa tarehe 21 mwezi Februari mwaka 2025 saa 1 jioni, tuliweza kuangazia taarifa kuhusu kifo cha Elvis Munene ambaye aliripotiwa kutoweka tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2025. Taarifa hiyo mtazamaji, huenda ilieleweka kumhusisha Keith Chacha na kifo hicho. Uchunguzi wetu umebaini kwamba Keith Chacha hakuhusika kwa vyovyote vile na kifo hicho. Taarifa hiyo huenda ilimuonyesha Keith Chacha kwa njia isiyostahili na hatukukusudia kama stesheni kuweza kumuonyesha katika hali hiyo. Mtazamaji, tunaomba radhi kwake Keith Chacha na familia yake kutokana na hali hiyo iliyotokana na taarifa zetu. Naam, so dakta mtazamaji, kutoka taarifa hiyo ni ruhusu nipumzike kidogo na mengi zaidi baada ya muda usio mrefu, usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji. Huduma za usafiri katika barabara ya Marigat kuelekea Chemolingot zimelemazwa baada ya maji kutoka ziwa Baringo kusomba sehemu ya barabara hiyo. Na kulingana na wakazi, mtazamaji, ni kwamba hali imekuwa mbaya zaidi kwa miezi miwili, huku mvua inaonyesha sasa ikiendelea kuharibu mazingira.
Taswira katika eneo la Loruk, kaunti ya Baringo. Kwa miezi miwili sasa, barabara ya Marigat kwenda Chemolingot imegubikwa maji na kuwalazimu wakazi pamoja na madereva kutafuta njia mbadala au kukodolea macho hatari ya kusombwa na maji.
Tunahofia huwezi kupita kwa miguu kwa sababu kuna mamba hapa, kuna viboko ambaye inaweza kuwa tikikres. Kwa hivyo tunaomba serikali waweze kufikiria njia ya kuweza kusaidia sisi.
Sisi takosa hata chakula, kwa sababu chakula yetu tapata wapi? Upande magari nasimama ng'ambo ile na pande, sasa chakula tasimama.
Mvua inayonyesha sasa ikiwa msumari kwenye kidonda. Na sasa wakazi wanaitaka mamlaka ya KENHA kuwajibika vilivyo.
Wa assess na wafanye finalization ya contract, maybe kupeana contract na hii kitu ijengwe haraka. Meantime, tunaomba tusaidiwe na temporary means yenye wanafunzi shule ikifunguliwa watatumia kupitia kwenda shule, either boat, serikali itume boat hapa.
Huku wanafunzi wakitarajiwa kufungua shule karibuni, wakazi hapa wanahofia wana wao hawatarejea shuleni iwapo barabara hii haitarekebishwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba familia, jamaa na marafiki wa marehemu muuguzi aliyefariki katika ajali ya ndege ya shirika la Amref juma lililopita, Jane Omusula, walijumuishwa leo kwa ibada ya mazishi. Waliomwomboleza wakimtaja kuwa mtu aliyekuwa mstari wa mbele kutoa usaidizi na kuokoa maisha. Marehemu Jane alifariki kwenye ajali hiyo ya Mwihoko wiki mbili zilizopita.
Majonzi wakati wa ibada maalum ya kumkumbuka marehemu muuguzi Jane Omusula, jamaa, marafiki na wafanyikazi wa Amref wakijumuika kutoa rambirambi. Marehemu Jane ni miongoni mwa watu 6 waliofariki wakati ndege yao ilipoanguka eneo la Mwihoko tarehe 7 mwezi huu.
On that last mission to Hargeisa, Somaliland, she gave her last full measure of devotion in the fight to save a very sick child, a 2-year-old child who was very critically ill. There's no nobler way to be remembered than as one who gave her life in the service of others.
When a flight was missing a nurse, she will always show up. And this is very true. Whenever you call Jane for a flight, she will never say no. She will always show up.
Akikumbukwa kama kielelezo chema, sio tu kazini bali pia nyumbani.
She elevated my living standard, opened doors for opportunities. She made me go to hotels that I don't know, classic hotels, these big malls.
She made me enter. She wanted me to have the best in life.
She was our family's rock, always there with a smile, a plan, or a helping hand. When I was sick, she didn't just comfort me, she guided me to the right doctor, making sure I was okay.
Jane alifariki pamoja na wafanyikazi wenzake Rubani Muthuka Munuve, Rubani Brian Kimani na Daktari Charles Mugo. Wengine waliofariki wakati wa ajali ni msichana wa miaka 12 Yvonne Nasimiyu na James Gitau. Uchunguzi kuhusiana na kilichosababisha ajali hiyo bado unaendelea, huku mazishi ya Jane yakipangwa kufanyika Jumamosi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, mbali na taarifa hiyo mtazamaji, ni kwamba tunaarifiwa 30% ya shule za upili zitatengewa masomo ya sanaa na michezo katika mfumo mpya wa elimu CBET kuanzia mwaka ujao ili kuboresha na kukuza vipaji vya vijana. Naibu Rais Kithure Kindiki katika kikao na wanamichezo kutoka kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi nyumbani kwake Irunduni amekariri msimamo wa serikali kupiga jeki sanaa na michezo kama njia mwafaka ya kubuni nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana. Kindiki kwenye kikao hicho ameorodhesha baadhi ya miradi ya serikali inayolenga kuwapiga jeki vijana.
So what we are going to do is to reconstitute and expand the Kenya Sports Academy to create the Kenya Academy for Sports, the Arts, and the Creatives. And get enough money to fund it and make sure that all sportsmen and women, not just students now, can utilize the Kenya as a Kenya Academy of Sports, the Arts and the Creatives to nurture their talent and to get
Na mtazamaji, na katika safu ya spoti ni kwamba timu ya taifa ya kandanda ya Harambee Stars imekamilisha maandalizi yake ya mechi ya robo fainali dhidi ya Madagascar katika uwanja wa Kasarani hapo kesho. Vijana wa Harambee Stars walifanya mazoezi katika uwanja wa Nyayo hii leo. Madagascar ni timu nzuri tu ambayo imefunga mabao matatu katika mechi nne, mawili kati ya hayo yakiwa dhidi ya Tanzania. Nguvu zao ziko katika mlinda lango wao mwenye umri wa miaka 39 Michel Ramandimbisoa. Lakini Harambee Stars kwa mara nyingine tena tafaidika na wimbi la mashabiki 38,400 baada ya shirikisho la kandanda barani CAF kuongeza mgao wa tikiti kwa mechi hiyo. Mshindi atakutana na atakayeshinda mechi kati ya Sudan na Algeria kwenye nusu fainali.
First of all, nadhani tunafaa kumshukuru coach sana because yeye anaandaa kila mchezaji, na kama mnavyoona kwamba si mchezaji tu mmoja akiwa kwa team lazima tusaidie, ni mchezaji yoyote. Coach amerotate team mara mingi, na I think pia kesho atarotate, depends na yeye atakavyoamua.
Mahali tumefika ni crucial sana na tunategemea hiyo kutofungwa, juu kama game itaendelea kukaa 0-0 inamaanisha kuna high chances ya kuweza kuiwin at the end. So mimi kwanza binafsi ndaanza na hiyo kuangalia ulinzi, hiyo safu ya ulinzi ikuwe sawa.
Naam, so dakta mtazamaji, tunawatakia Harambee Stars kila laheri. Kesho tutakuwa nao kuanzia mwendo wa saa 11 katika uwanja wa Kasarani. Mtazamaji, nikukumbushe tu kesho kwenye sehemu ya Shajara, Shajara inakujia hapo mwendo wa saa 4 hadi saa 7 kwenye Sema na Citizen. Nitakuwa na mgeni ambao kwa hamu na hamu mmekuwa mmemtazamia afike ndani ya runinga ya Citizen. Amini usiamini mtazamaji, kama shirika la Royal Media Services tumeweza kumchukua kutoka Turkana na tukamleta hapa jijini Nairobi. Kesho mtazamaji, tutakuwa naye Fardosa. Fardosa tunamwambia karibu sana jijini Nairobi. Atakuwa naye Apo na Shangazi ndani ya studio. Wengi mmekuwa mkiuliza Fardosa atafika lini Nairobi. Amini usiamini, ameweza kufika Nairobi na Kile ambacho alichokiona basi ataweza kukisimulia hapo kesho. Kumbuka kamera zetu zimekuwa zikimnasa leo na jana wakiwa safarini kutoka Turkana. Kwa hivyo mtazamaji, hapo mwendo wa saa 5 kesho, tegea tegea upate kufahamu mengi kuhusiana na Fardosa, na hapo najua wengi mna zawadi zake. Kesho basi itakuwa ndio hiyo siku. Ukiwa na swali lolote, una jambo lolote, nambari yetu ni ile ile 22422, au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTV Kenya, hashtag sema na Citizen hapo kesho. Mtazamaji, umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.